Kitangaza moja kwa moja kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Kwa upande wa wakati hivi sasa ni saa 6 kamili mchana kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawia na saa 5 kamili asubuhi kwa saa za Afrika ya Kati. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji wako ni mimi Laurent Gervas, na kwanza ni muhtasari wake. Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia wanachama wanne wa Chadema kwa tuhuma za kusababisha fujo na kuiba masanduku 6 ya kupigia kura wilayani Chato. TAMISEMI imesema changamoto zilizojitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa nchini zinawasaidia kujipanga na kuwa bora zaidi katika uchaguzi ujao. Na Wizara ya Sheria ya Rwanda imemsafirisha kwenda nchini India mtu anayedaiwa kujihusisha na kundi la kigaidi ambalo limekuwa likifanya hujuma dhidi ya serikali ya India. Habari kamili. Chato. Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia wanachama wanne wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa tuhuma za kusababisha fujo na kuiba masanduku 6 ya kupigia kura wilayani Chato. Tukio hilo limetokea Novemba 27 wakati wa zoezi la kupiga kura likiendelea. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Geita SACP Safia Jongo, wanachama hao walidai kuwepo kwa vituo hewa katika vitongoji vya Ishugabageni na Mazanga na Mganza, kijiji cha Nyantimba, na baadaye kuiba masanduku ya kura. Watuhumiwa ni Kajoro Diame miaka 42, Adolfu Diame miaka 33 na Jackson Evaristi miaka 53 na Matata Ntibanyendeza miaka 40, wote wakazi wa Nyantimba wilayani Chato. Jeshi la polisi liliwakamata wakiwa na masanduku hayo na uchunguzi zaidi unaendelea kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa. Muleba. Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Muleba mjini, mamlaka ya mji mdogo wa Muleba wilayani Muleba mkoani Kagera, wameridhishwa na matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa yaliyotangazwa jana. Wakazi hao Henrico Nikolausi na Samiati Mikidadi wamesema kwamba uchaguzi huo ulifanyika kwa uhuru na haki. Wamesema wanaridhishwa na matokeo ambayo yalimtangaza Bwana Hosea Babu kutoka Chama cha Mapinduzi kama mshindi baada ya kupata kura 435 akimshinda mpinzani wake Runesti Ruegasira kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyetwaa kura 35.
Tunafurahi sana kwa kuturudishia kiongozi wetu. Alikuwa ni kiongozi bora, kiongozi makini, mwenye kujali wananchi wake. Tunampongeza sana.
Niseme nimeyapokea kwa furaha na bashasha kubwa, kwa sababu nimefurahishwa na wingi wa watu kwa kupiga kura, nimefurahishwa na kura alizozipata kwa kishindo. Tuseme alipoishia aanzie hapo hapo.
Kwa upande wake Bwana Hosea Babu amesema atahakikisha anasimamia maendeleo ya mtaa huo na kudhibiti wizi wa mali za wananchi ili kuhakikisha usalama na ustawi wa jamii. Dar es Salaam. Matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika jana nchini kote yanatarajiwa kutolewa leo, huku matokeo ya awali yakionyesha kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kinaongoza. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Bwana Mohamed Mchengerwa amesema matokeo hayo yanatarajiwa kutangazwa leo Novemba 28 mwaka 2024. Waziri Mohamed Mchengerwa amesema changamoto zilizojitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa katika baadhi ya maeneo nchini zinawasaidia kujipanga kuwa bora zaidi katika uchaguzi ujao.
Kasoro ndogo ndogo zipo kwa sababu sisi taifa letu ni taifa changa ambalo mfumo wa vyama vingi tumeanza juzi, na hata malalamiko ambayo yamejitokeza si mengi na si katika maeneo yote. Na malalamiko na changamoto zinapojitokeza inatusaidia sisi kama wizara kujipanga vizuri na kujiandaa, kwa sababu mara nyingi changamoto tunazozipata zinatusaidia huko mbele kujipanga vizuri zaidi ili chaguzi zetu ziweze kwenda vizuri.
Hata hivyo, baadhi ya vyama vya upinzani vimelalamikia zoezi la kupiga kura na kuhesabu kura kwamba limetawaliwa na vitendo vya ukiukwaji wa kanuni, huku baadhi ya watu wakikutwa na karatasi nyingi za kupigia kura.
Karagwe. Zaidi ya wakulima 200 wilayani Karagwe mkoani Kagera wamebadilisha mfumo wa kilimo chao baada ya kupata elimu kuhusu kilimo cha kisasa kinachotumia mbegu kidogo lakini kutoa mazao mengi. Wakulima hao wameeleza mafanikio yao katika kikao kilichofanyika mjini Kayanga kilichowakutanisha wakulima wa zao la kahawa kutoka vyama vikuu vya ushirika vya Karagwe na Kyerwa KDC Limited. Kikao hicho kimelilenga kutathmini uzalishaji wa wakati wa mradi wa kupunguza hewa ukaa na kuongeza uzalishaji wa kahawa. Benedict Chazi na Perenafu Ndiamkama ni miongoni mwa wakulima walioshiriki mradi huo na wamesema baada ya mradi wa miaka mitatu wameweza kuachana na kilimo cha jadi na kutumia mbinu bora, hivyo kupata mazao mengi na kuboresha hali zao kiuchumi.
Nilikuwa nalima kilimo cha kawaida, lakini kwa sasa nilipopata vifaa, nikapata mbolea, nikapata elimu, nimepata mazao ya kweli. Hata ukifika shambani linafurahisha. Nilikuwa sina kahawa, lakini kwa sasa nimevuna kahawa. Kwa kweli nimepata mazao mengi. Kwa sasa nafurahi, wangetuongezea miaka mingine tukanufaika zaidi.
Mashamba yalikuwa yameharibika, lakini baada ya kupokea hii elimu, basi kuna namna moja au nyingine hata mazao yameongezeka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa KDC Limited Bwana Fackson Josia amewataka wakulima waliopata elimu hiyo kuendelea kuitumia katika uzalishaji, kujikwamua kiuchumi na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi licha ya mradi huo kumalizika. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM Kinshasa. Jeshi la polisi katika manispaa ya Ngaliema, mji wa Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, linashikilia zaidi ya watu 100 kufuatia msako uliofanyika jana. Msako huo ulilenga watu waliotuhumiwa kuhusika katika vitendo vya wizi na ujambazi usiku. Makamu kamishna wa polisi katika mji wa Kinshasa, Blaise Kilimbalimba, amesema kwamba baada ya malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusu vitendo vya uhalifu na wizi usiku, walifanya msako wa nyumba kwa nyumba na kufanikiwa kukamata watuhumiwa hao. Amesema pongezi kwa ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi ambao wamesaidia kufanikisha operesheni hiyo. Amesisitiza kwamba watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka yanayowakabili. Kigali. Wizara ya Sheria ya Rwanda imemsafirisha kwenda nchini India mtu anayedaiwa kujihusisha na kundi la kigaidi ambalo limekuwa likifanya hujuma dhidi ya serikali ya India. Mtuhumiwa huyo Salman Khan, ambaye alikamatwa Septemba 9 kufuatia waranti iliyotolewa na shirika la polisi la kimataifa Interpol, amesafirishwa jana kwenda nchini India. Agasti 2 mwaka huu, jeshi la India lilitoa hati ya kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo baada ya uchunguzi wa maofisa wa serikali ya Rwanda uliobaini kwamba alikuwa akiishi nchini humo. Kufuatia hali hiyo, Wizara ya Sheria ilitekeleza ombi la serikali ya India na kumsafirisha mtuhumiwa kwenda nchini India. Washington. Maofisa wa kijasusi wa Marekani wanaamini kwamba Russia haiwezi kutumia silaha za nyuklia kujibu mashambulizi ndani ya ardhi yake kwa kutumia silaha zilizotolewa na nchi za Magharibi. Shirika la habari la Uingereza la Reuters limesema maofisa hao wameiambia kwamba Russia haiwezi kujibu mashambulizi hayo kulenga Marekani au washirika wake kama ilivyodai. Wamesema uchambuzi huo haujabadilika hata baada ya Marekani kuiruhusu Ukraine kushambulia ndani ya Russia kwa kutumia silaha zilizotolewa na nchi za Magharibi. Awali, Rais Vladimir Putin wa Russia alionya kwamba nchi yake itashambulia ndani na nje ya Ukraine kulenga nchi ambazo zimeruhusu silaha zake kushambulia ndani ya mipaka ya kimataifa ya Russia. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia wanachama wanne wa Chadema kwa tuhuma za kusababisha fujo na kuiba masanduku 6 ya kupigia kura wilayani Chato.
TAMISEMI imesema changamoto zilizojitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa zimewasaidia kujipanga na kuwa bora zaidi katika uchaguzi ujao. Na Wizara ya Sheria ya Rwanda imemsafirisha kwenda nchini India mtu aliyedaiwa kujihusisha na hujuma na kundi la kigaidi ambalo limekuwa likifanya hujuma dhidi ya serikali ya India. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera, YouTube KwizeraTV. Saa 10 alasiri utaletewa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo. Mimi ni Laurent Gervas.